Dozen Selection.
Okay, fine. Turudi kwenye mchongo mmoja hivi. Upcoming artists ni wengi sana sasa hii, au sio? Wanafeli wapi jamaa?
Kiukweli kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona ni kwamba watu wanafuata sana mkumbo. Wakiona msanii ambaye anafaa vizuri au anafaa vizuri anaimba hivi, na yeye anataka kuimba hivyo hivyo. Mimi kitu ambacho naweza nikawashauri ndugu zangu tu ambao bado tunataka nafasi, tujaribu kutengeneza nyimbo ambazo zitakuwa zina uhai lakini pia zitakuwa zina ujumbe mzuri. Tusinyate nyate tu, unajua kuna ile sasa hivi kuna zile nyimbo za kunini zile za kusifia sifia tu, mtu anasifia kiuno, unajua kabisa kitoka hapo kwenye kusifia kiuno atakuja kusifia kifua, akitoka kwenye kusifia kifua atakuja atasifia macho. Tusipende sana manyimbo, ama nyimbo ni ya watu ambao tayari wameshapata nafasi, kwa hiyo wanasikilizwa. Lazima tutafute nyimbo ambazo zitakuwa zina content nzuri, zitakuwa zinafundisha, zinaelimisha pia watu. Ndio kitu ambacho naweza nikawashauri watu. Kwa mfano Dahu Gumu, unaionaje ile mzee wangu? Mwenyewe na nikikaa nasema bwana hii hatari. Na bado natamani kutengeneza ngoma kama zile. Na bado zipo nyingi kama zile na zitatoka.
Okay, mbali na Instagram ya Dozen Selection, page gani ambayo unaitembeleaga all the time? Kuiba maunyama na vitu vingine kibao.
Vichekesho vichekesho kina King Pussy, sio kina Dulivani hawa. Napenda sana kuangalia angalia hizo.
Okay, sawa. Marioo, unaimba nyimbo za Kiswahili kabisa, si ndio? Unatamani siku moja uswitch ufanye Kiswahili Kiingereza, kitu ambacho watu wengi kinawaangusha sometimes.
Natamani lakini nahisi bado. Unajua mimi nataka nitumie muda mwingi au muda, nataka nitumie kila kitu, nataka nikifanye kwa nafasi yake, na nataka niende kwa ngazi kwa ngazi. Sitaki nitoke kwenye 5 nivuke mpaka kwenye 10. Nataka nipite ngazi kwa ngazi.
Ushakutana na comment ya shabiki kwenye Instagram ikakuboa? Ukalogi, yani uka log out kabisa.
Shakutana nayo. Shakutana nayo.
Ilikuwa inachimbaje hiyo dingi?
Nilikuwa nimeposti picha ya Bosi Ruge kumtakia, kumuombea, yani kama kumuishi kwamba kumpa ile hope ya kwamba bwana utarudi kwenye hali yako, naomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, afya yako irudi vile vile, tuendelee kupiga kazi. Kuna mtu kaja comment, si wewe nini wewe, una lolote, unajua si unataka promotion. Alinikata sana kwa sababu mimi ya Bosi Ruge ni ndo, yani yeye baada ya kuwa nimeandika zile nyimbo za kina Nandy zile, asha kunitaga akaniambia, unafanya vizuri sana, napenda uandishi wako na vitu kama hivyo, mpango wako ukoje? Nikamuelezea kama basi usijali, utakapotaka kutoa kazi yako nitafute. Na kweli nikamtafuta, na ngoma yangu ya kwanza Daku Gumu naitoa, na yeye ndo alinichagulia kwamba hii ndio nyimbo nzuri ya kuanzia, cha kufanya pita hapa pita hapa, nafikiri kitu kitakaa sawa. Na yeye alitaka mimi kunisaidia tu, akaniambia mimi, yani mimi wewe, mimi nataka nikusaidie kwa sababu naamini kwenye wewe, unafanya kitu kizuri, melodi zako ni kali, unaimba vizuri, unaandika vizuri sana. Sitaki uwe msanii wangu wala sitaki uwe msanii wa THT kwa sababu hujapita hapa mwenyewe, japokuwa hii ni nyumba ya vipaji. Kwa hiyo alinisupport. Kwa hiyo mimi wema wake mpaka leo naukumbuka, na kwa vitu vingi ambavyo tumeweza kushirikiana mimi na yeye ndio vimenifanya kibinadamu, na kibinadamu ndio vimenifanya nikapost ile kitu.
Okay, hesabu ya haraka haraka tu, dakika 0 hivi, kama dakika ngapi hivi unaweza kufikiria? Mshikaji ambaye ni wa muda wote kwenye Bongo Flava, hawezi toka kwenye akili yako, yani ni msanii wa muda wote kwa Marioo wa Bongo Flava ni nani?
Wengi, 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 wengi. Lakini
Tutajie kama watatu tu hivi bana, unajua ni legends, yani muda wote ngoma zao nikizisikiliza na pay respect.
kwanza wengi wengi kuna Dully, lakini pia Rich Mavoko pia mimi, yani kazi zake akizifanyaga naweza kwa mfano leo nikisikiza nasema hapa bwana big kama Kayumba, lakini kesho bwana kumbe hatari. Yani napenda sana kusikilizaga hiyo. Lakini pia Mia Slay namuona anafanya kazi nzuri sana. Ni Blaza anafanya kazi nzuri. Lakini pia Kasimu Mganga, Kasimu Mganga mimi ni moja kati ya mabrother au yani ma legends, si mabrother niseme, ambao kiukweli mimi kwanza napenda sana maandishi ya Kasimu Mganga.
Mara nyingi sana umekuwa na hang na Whozu, na kuna baadhi ya exclusive interview umesema Kuna baadhi ya vitu mnashirikishana sana, hata usikilizaji wa ngoma upande huu na upande huu mnasikilizana, au sio? Na wote mko kwenye picture hii. Ni artist ambao mwaka 2018 mmefanya wonders. Ikoje? 2019 kuna plani yote ambayo msha kuidiscuss hata kiutani tu?
Whozu mshikaji wangu mimi na enjoy niko naye. Sio mtu ambaye nishakaa naye nikaboreka. Lakini pia mara nyingi unajua Whozu anasikiza sana muziki. Anasikiza sana muziki. Yaani anasikiza sana muziki tofauti tofauti watu wengine tofauti na mimi. Kwa mara nyingi amekuwa mtu wa kunisanua, bwana hatari. Kwanza huko kuna style fulani hivi inachezeka hivi, unajua? Kwa hiyo mimi Whozu ni mshikaji wangu kwa sababu mimi pia kuna vitu vingi huwa tunaelekezana, namuelekeza nini. Kwa mfano nyimbo yake Uende Mbinguni ile kabla hajaitoa, mimi pia ndo nilimwambia mwanangu ile goma ili balaa inabidi utoe. Na kabla wiki moja pia kuitoa, alivyomaliza mixing akaniletea, bwana unaisikiaje? Kwa sababu nakuaminia sana mwanangu, mara nyingi unasikilizaga muziki vizuri. Bwana hii iko fresh itoe. Hata nyimbo yangu pia Manyaku kabla sijaitoa nimemsikilizisha na yeye ndo alinipa kile kistaili cha kushika kama kwenye moyo pale kwenye pwi pwi. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na tunafanya kazi, tunashirikiana mara nyingi. Akiwa na session yake yuko studio, bwana uko wapi? Ah, mimi niko hapa. Hivyo natokea na yeye nikiwa na session yangu anatokea kwa sababu naamini ana vitu vingi ambavyo anavijua yeye na mimi naamini na yeye anaamini mimi na vitu vingi. Kwa mara nyingi tukikaa tukijaribu hata kubadilishana mawazo hivi, kuna vitu vingi. Na kwa sababu mimi nimekuwa namsikiliza sana. Yaani mimi nimsikie kwamba bwana hivi na hivi na pia tufanye hivi. Na yeye mara nyingi ananisikiliza sana mimi ninachomwambia. Tufanye hivi na hivi na hivi. Mara nyingi tumekuwa hatuna ile kwamba bwana mimi yani mimi si nafanya kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo sasa nikwambia hivi wewe nikikupa mapungufu yako ina maana utakuwa na advantage kubwa ya kunipiga mimi gap. Lakini mimi namwambia kitu ambacho nahisi akifanya itakuwa hivi na yeye ananiambia pia. Kwa hiyo tuko ogo hivyo, lakini pia tunajaribu kuangalia mifano ya kaka zetu sehemu tofauti tofauti wamekuwa na ushirikiano. Unajua hapa kati mabrother walikuwa mambo mengi, yani unajua yani walikuwa sio watu ambao wana ushirikiano hivyo, utakuta labda watu wawili au wangapi ndio wako hivi. Lakini kila mtu unajua yani imekuwa kama vita muziki. Lakini sisi tunajaribu kuangalia mifano tofauti tofauti na tunaona kabisa maendeleo ya kimuziki huwezi kuyafanya mtu mmoja peke yako. Kwa hiyo lazima tujaribu kushirikiana tuone inakuwaje. Kama ni wewe ndio umeteuliwa sasa uliwakilisha taifa, basi tujaribu na sisi kukupa vitu vyetu utuwakilishe vizuri, ndio tunachokifanya sisi.
Okay, Dozen Selection ndo chimbo la movement zote za mji huu. So leo bana Marioo tunataka ushare na sisi story moja tu, at least kifupi, kuhusiana na haso yako, yani kipisi cha story ambacho huwezi kusahau kamwe, hata uje ufike level ya wasanii wakubwa au uwakilishe Tanzania kimataifa, huwezi kusahau hii issue yani.
Mimi kwanza kabisa mimi kwa bahati mbaya mimi nilimaliza shule ya msingi mwaka 2009 nimemaliza. Ina maana mwaka 2010 nikachaguliwa kwenda sekondari, lakini nikaenda mwaka 2010 nikaperform vizuri kwa sababu mimi shuleni nilikuwa nafanya vizuri sana. Kama sijawa mtu wa, yani mimi nilikuwa mwisho wa tatu, wa tano, mwisho wa tano, nishafika nafasi ya 4 ya 5 nishakushika mwisho hapo. Sijai kutoka hapo kuja kwenye 6 7, sijai kuja huko. Mwisho wangu 5 4 3 2 1. Toka shule ya msingi mpaka nilivyoingia form 1 pia nilikuwa na perform hivyo hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea form 2 kwa sababu nyumbani walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha. Kwanza mimi shule ya sekondari sikusomea hapa Dar. Kuna ambao nilipokuwa nasoma shule ya msingi nilikuwa nasoma Rufiji huko kwa Pwani kwa bibi yangu. Kwa hiyo nilipofaulu kule shule ni mbali, yani kwamba ukienda afu shule ni mbali, alafu pia sio shule ambazo unaweza ukalala kule kule shuleni. Na maana lazima ufike kule uanze maisha labda kama ghetto nini nimepanga hivi. Alafu mimi wewe vuta picha unavyoniona nimemaliza shule ya msingi mwaka 2009, si ndio? Vuta picha nilikuwaje? Nilikuwa na mwili gani? Nilikuwa na umri gani? Nilikuwa mdogo. Kwa hiyo kule maisha yakawa kama maisha fulani ya ghetto, nini mnatoa vitu nini, unajua majukumu yale nini. Lakini hiyo haikuwa swala kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ningeweza kukomaa taratibu. Lakini pia wazazi wangu walishindwa kunisomesha kwa sababu mle kulikuwa kuna kama yani sio kulikuwa, yani kwamba mimi familia yetu haiko vizuri, yani hali fulani duni. Kwa hiyo ilikuwa inashindikana hata mimi kulipiwa ada au kununuliwa labda kilo cha mchele, unga na maharage nikaenda navyo kule shule. Ilikuwa ni issue ngumu. Alafu mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na mama yangu pekee na upande wa mama peke yake. Na huko kwenye upande wa mama ina maana kuna wajomba na nini, lakini wajomba pia nao Tia maji, tia maji. Na maana wana familia zao na watoto wao nao wanatakiwa wasomeshe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bi mkubwa ndio ibidi peke yake ashughulikie swala langu mimi. Na bi mkubwa mwenyewe kipindi ambacho mimi nimemaliza shule ndio kipindi ambacho bahati mbaya naye kazini kwao kwa siku na mgomo gani, kwa akawa ameacha kazi. Kwa sasa kulikuwa kuna hela ambayo bi mkubwa alikuwa anategemea kwamba sisi tumeacha kazi, kwa kuna hela zao zile wanapatiwa, ndio nianipatie mimi kwanza nihamie shule ya karibu pale pale na kijijini kwetu kwa bibi yangu nisome, kwa sababu nitakuwa natoka tu nyumbani pale, mambo mengine yatoka ashindikani. Ndio hela mpaka leo hii nakwambia mwaka 2019 hajapata. Kwa mimi nikawa nimeacha shule. Kwa mimi mkubwa wangu akaona umeacha shule, basi ngoja nikupeleke garage, kwa sababu ndio kimbilio la vijana wengi wa mtaani, yani vijana wengi wa maskini, kwamba tukishindwa shule tunapelekwa garage. Na bahati nzuri babangu mdogo, yani mimi mamangu mdogo wake kaolewa na huyo babangu mdogo nayemuita mimi ambaye ni fundi welding. Kwa hiyo ikawa rahisi tu mimi kwenda garage kufanya ufundi wa welding. Lakini pia babangu mdogo naye akutaka anifanye ufundi pale kwenye ofisi yake, naye akanipeleka kwa rafiki yake, kwa sababu si unajua babangu mdogo nikimuona pale ile chuma lile labda la kilo 120 nitashindwa kulibeba kwa sababu babangu mdogo yupo, nitadeka. Kwa hiyo akanipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawa ni fundi welding. Lakini masuala ya muziki mimi kitambo niko toka nilipoanza tu kujielewa, nilipoanza kushika peni na karatasi nilikuwa naandika mama.
Kwa sasa hivi grill unachomelea, yani una uwezo wa kuchomea, unafanya welding poa sasa hivi.
Mimi kwanza mimi ndo nilikuwa fundi noma yani. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mdogo kuliko mafundi. Yani mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko mafundi wote. Lakini kwenye mafundi unajua kuna vijana afu kuna wale mafundi. Sasa katika vijana pia mimi ndo nikawa sasa ndo noma. Na umri wangu mdogo na kimwili changu kidogo nikawa mimi ndo noma kuliko wale wengine. Walikuwa kama kaka zangu, lakini mimi nilikuwa noma. Mimi nikiambiwa bwana hapo natakiwa ukate sentimita 45 au futi 6 na pointi ngapi nakata humo humo. Nikiambiwa safisha na grinder nasafisha safi. Nikiambiwa chomelea bwana hii tenki inatakiwa isivuje. Hii bwana mwenyewe Msomali ikivuja hii msala. Basi kweli mimi nachomelea sana. Mimi unavyoona hapa nachomelea kwanza mikono yangu hii ndio imeanza kulainika tu sasa hivi. Haina ilikuwa hatari moto umbo ilikuwa kushika hivi. Kwa mfano siku tunakutana bwana Omari vipi na kusalimia. Brother umekula ugali ni ujana, kumbe mkono hatari. Kwa hiyo hizo zote ni sehemu ambazo nimepitia na nikawa naimba imba nini kama kawaida. Na mimi siri ya kuwa Mswahili sana kwenye kazi zangu, naandika maneno mengi ya Kiswahili, naandika vitu ambavyo mtu atarajii Kiswahili Swahili, ni kwa sababu ya mazingira ambayo nimekulia. Kiukweli mimi nimekulia kwenye mazingira fulani ya Kiswahili sana. Na hata huko kwetu nilipokuwa nakaa kulikuwa hakuna hata platform ya kumuona mtu ya TV, unajua. Kwa nikawa nasikiza sana muziki. Nasikiza sana redio. Nasikiza redio ya nyumbani hizi. Nasikiza manyimbo ya bongo. Kwa hiyo mimi nimekuwa hivyo, nimekuwa Mswahili toka zamani, kwa siangalii si nyimbo za kina nani kina nani kina nani. Ndio naangalia angalia sasa hivi. Kwa hiyo huko nimepitia mimi na ni fundi mzuri pia. Hata sasa hivi nikirudi garage mimi napiga sana welding, nachomelea sana. Nimepita, lakini garage pia nilikuwa nachomelea. Gonga nyundo zangu mbili naimba kidogo. Gonga nyundo tatu naimba. Mpaka ni mafundi, nini, unajua mafundi mpaka sometimes wananivizia yani kwamba Omari anafanya kazi pale. Kwa hiyo wanakuja wanajificha labda chini ya trailer. Hiyo nyimbo zangu mbili na nikaimba kidogo, na nikasheki, nikacheza kidogo. Unajua ukiwa na zile itikadi za kisanii. Wanajificha wananiangalia. Lakini tukifumaniana hivi, wewe nini wewe unafanya nini gereji? Si uende uko na wenyewe, unajua wanasikia muziki poa tu, kama unajua kuimba nini unatoboa. Unafanya nini? Basi ile ikawa inanipa mimi motisha ya kuendelea kufikiria kuwa naweza nikatimiza ndoto zangu pia kwa upande wa pili, kwa sababu gereji ilitokea tu ndio hivyo, njaa kali imeenda, lakini sio issue ambayo mimi nilikuwa naiplan toka niko mdogo na vitu kama hivyo.